Ni kwa mara nyingine tunaendelea na masomo yetu yanayohusiana na afya. Kwa siku ya leo ningependa nilete chakula chenye uhai kwa mwanaume endapo ataitumia pasipo kukoma. Itamsaidia sana kuimarisha mfumo wake wa uzazi, hatimaye ataweza kufunction vizuri katika tendo la ndoa. Chakula chako chenye uhai kwa siku ya leo ni pamoja na mdalasini. Tunahitaji unga wa mdalasini vijiko vikubwa vitatu. Tunahitaji unga wa karafuu kijiko kimoja kidogo cha sukari. Tunahitaji machungwa angalau manne, juisi yake, yani unakamua juisi yake peke yake. Lakini pia tutahitaji unga wa manjano, yani turmeric, vijiko vikubwa vitatu. Pia tutahitaji asali. Lakini cha mwisho tutahitaji mkomamanga angalau mawili au moja ambayo imeiva vizuri. Cha kufanya, inatakiwa uandae blender yako iwe standby kwa sababu tunaenda kutengeneza chakula cha uhai. Kwanza kabisa chukua mkomamanga, menya maganda, alafu katakata vidogo vidogo, alafu weka kwenye blender. Baada ya kuweka kwenye blender, chukua juisi ya machungwa matano au manne uliokamua pembeni, miminia mle kwenye blender. Chukua unga wa mdalasini pamoja na unga wa karafuu pamoja na unga wa manjano, changanya kwa pamoja, alafu saga mchanganyiko huo vizuri kabisa. Baada ya hapo, chuja vizuri. Ukishachuja, ongeza asali vijiko vikubwa vitatu. Kama una ugonjwa wa kisukari usitumie asali. Kwa hivyo utatumia glass moja kutwa mara tatu ikiwezekana, baada ya kula chakula cha asubuhi na baada ya kula chakula cha usiku. Itakusaidia sana. Endelea kutumia mara kwa mara kadiri uwezavyo mpaka pale utakapopata matokeo mazuri. Asante sana na ubarikiwe sana.